Inawezekana kitu ambacho kimekutesa mpaka leo ni baada ya kukutana na mtu ambaye ulimuona ni mzuri, bora, wa thamani, yani ana mvuto, yani anapendeza kweli. Kwa hiyo hicho kikakutengenezea mindset ya udogo, unyonge, udhaifu na kuwa dependent na kuwa tegemezi na kumuona yeye ni wa thamani, ni bora na amekupa nafasi ambayo ulikuwa haustahili. Lakini nataka nikwambie kwamba haijalishi ni handsome, haijalishi ni bora, haijalishi ni mwanamke mzuri, lakini ukiona amekuruhusu kuingia kwenye mahusiano naye, yule mtu bado ulikuwa wewe na thamani, ulikuwa na nguvu, wala sio kusema kwamba kwa sababu tu yeye umemlazimisha. Sasa ndo maana usiende na ukawa excited, tunasemaje kwamba unakuwa so happy, more happy, yani unakuta una furaha kubwa, yani kama umetua mzigo ambao ulikuwa unakusumbua, au ni kama umepata dhahabu, umepata almasi. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa unaingia kwenye mahusiano na mtu, hata kama ni mzuri, ni wa thamani, ni bora, unaona ana thamani kuliko wewe, usiende ukiwa mnyonge, mdhaifu, mnyenyekevu na mtu ambaye umepoteza thamani yako. Ukionyesha udhaifu huo wa kuona kama umepata bahati ya kumpata mtu fulani, nakupa uhakika hiyo hali ya kutojiamini ya ubahati bahati kitakuwa ni kitanzi kikubwa kwenye maisha yako. Usikubali kwenda kibahati bahati kwamba wewe nimebahatika nimempata. Jua huyu aliyekuja hata kama ni mzuri, yeye alikuona wewe ndo bora zaidi. Sasa jifanye hivyo hivyo wewe ulivyo, ni msichana, ni mwanaume, ni mwanamke, hivyo hivyo ulivyokuwa unajiona hauna thamani, anza kupandisha thamani yako, anza kujiona ni bora. Unapozidi kujitengeneza bora, na yeye mwenyewe ataogopa, ataanza kukuheshimu tu. Watu wengi wanaoathirika kwenye mahusiano yoyote ni pale kwamba unaingia kwenye mahusiano ya uchumba, unahisi umepata bahati kuwa na mtu fulani. Unaingia kwenye mahusiano ya uchumba au ya ndoa au upo kwenye ndoa, unahisi kwamba wewe ni bahati sana kuwa na mtu fulani. Sasa maisha yako ya kuwa kwamba mwenye bahati juu ya kitu fulani, mtu fulani au hali fulani, hicho kitakuwa ni kitanzi cha kuzidi kushusha thamani yako, kitanzi cha kuzidi kupoteza mwelekeo wako, kitanzi cha kuzidi kupoteza hatima ya maisha yako. Usikubali kwenda kibahati bahati. Kila kilichokuweka kwenye maisha yake ina maana kilikuona wewe ni wa thamani. Usikubali kujishusha kwa sababu ya uzuri wake. Usitake kujishusha kwa sababu ya ubouncer wake. Usitake kujishusha kwa sababu ya uhandsome wake. Usitake kujishusha kwa sababu ya ubeautiful wake. Huo huo ubeautiful wako na wewe jinsi hivyo hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani zaidi yake. Ukigundua thamani yako leo, anza kumtreat wa kawaida, anza kumuona wa kawaida, anza kumuona ni mtu ambaye ni chini ya level zako. Na kupa uhakika mtu yule ambaye anajiona wa thamani, wewe mwenyewe una uwezo wa kumshusha, ukamwendesha, ukamtawala na kumfanya wewe jinsi unavyohitaji. Usiogope jambo lolote kwa sababu ya uzuri wake, sura yake, muonekano wake, ubouncer wake, uhandsome wake. Hicho ni kitu kidogo tu. Usisahau kujiunga kwenye darasa letu la Love Life Academy. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.